Cha Mapinduzi ilibadilishwa kuelekea uchaguzi wa kura za maoni kwa kuweka sharti ya kurudisha majina ya wagombea watatu watakaopigiwa kura za maoni badala ya wagombea wote waliochukua fomu kama ilivyokuwa awali. Tatu, tumeshuhudia vikao vya kamati kuu CCM vikiendeshwa hadi usiku wa manane kuchuja majina ya wagombea wa ubunge. Matokeo yake walioteuliwa kugombea ubunge wengi wao ni wao wenyewe wajumbe wa kamati kuu, watoto wao, wadogo zao, wake zao, waume zao, mawaziri na wake zao, hadi watu wengine ambao uraia wao unatiliwa mashaka na wenyewe waliteuliwa, na kuwepo upendeleo wa kila aina ikiwemo magenge makubwa ya kisiasa. Maoni yangu naamini kuwa kubadilisha katiba ya CCM kulilenga kufanikisha upendeleo na kuweka wabunge aina anayotaka mtawala kwa maslahi binafsi. Tumeshuhudia kamati kuu ya CCM ikikesha usiku kucha kujadili majina ya wagombea, lakini taarifa ya CAG na FIU na PPRA zilizojaa wizi na rushwa, ufisadi na ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma hazikuweza kupata nafasi ya kujadiliwa katika kipindi chote cha miaka 5 iliyopita, na watuhumiwa wanaendelea kutamba. Ile kuwaingua kina Mpina, kikao kilichokaa kuwaingua kwa kina Mpina, walikesha siku tatu. Lakini wizi wa fedha za umma za matilioni ya fedha yanayoibiwa, CCM sio ajenda yao. Watuhumiwa wa ufisadi waliotajwa kwenye ripoti ya mkaguzi ndio walioteuliwa kwenda kugombea ubunge, na kinyume chake wabunge na madiwani waliokuwa wanahoji uwajibikaji ndani ya baraza la madiwani na bunge wameinguliwa kugombea kupitia CCM. Wabunge zaidi ya 28 wa Chama cha Mapinduzi waliokuwa wakiibua hoja nzito kwenye kamati za bunge kwa maswali, utungaji wa sheria, bajeti, maazimio ya bunge na uliziaji wa mikataba wameinguliwa kugombea. Wakati huo huo, baadhi ya wabunge ambao hata hawakuwahi kuchangia chochote ndani ya bunge kwa miaka 5 wamekuwa mstari wa mbele kuteuliwa. Na haya nayasema kwa uwazi kabisa, hii ni nchi yetu. Kuna mawaziri watatu wameshinda kura za maoni, wao na wake zao. Wao na wake zao. Kuna wakubwa humo kwenye nani, kwenye vikao hivyo vya kamati vya uteuzi, ameteua mwanae, ameteua mkwe wake, ameteua mdogo wake. Hao wadogo zake hao hawajawahi kumkosea. Waliomkosea peke yao ni akina Mpina. Kuna mwingine mkubwa kateua wadogo zake wanne waingie bungeni. Yaani wanaambizana, na wewe shangazi ingia, na wewe mjomba ingia, na wewe mdogo wangu wewe, na wewe huko jaza fomu. Tunaopitisha majina ni sisi. Alafu kikafanyika kikao kikubwa cha siku tatu, watu wanakesha ili kuwaondoa tu akina Mpina. Siku tatu CCM wanakesha. Ukiwaambia taarifa ya FIU kwamba kuna miamala shuku ya trilioni 463, hakuna kikao CCM. Lakini tumuondoe Mpina tuweke ndugu zetu, tumuondoe Mpina tukose mtu wa kutupinga tunayoyaleta bungeni. Hapo wanakesha siku hata wiki wanaweza kukesha kuondoa majina yao. Hivi sasa tunashuhudia kila kona ya nchi malalamiko makubwa ya wananchi wakilalamika kukatwa majina ya wagombea wanaowataka wao wa nafasi ya udiwani na ubunge. Haya maneno kama nayazungumza mimi Mpina ya uongo, nyinyi wote mmeshuhudia. Wananchi kule wakipiga makelele diwani wao kafutwa, wakipiga makelele mbunge wao kakatwa, bila hata kupigiwa kura za maoni. Yaani kuna genge la watu limesema hakuna huyu kwenda kupigiwa kura za maoni. Yaani huyu asiwe mbunge, wanaamua wao. Badala ya kuachia wananchi wakaamue, badala ya kuachia wanachama wakaamue hatima ya hao viongozi. Linakaa genge tu, huyu tukileta mikataba yetu ya wizi huwa anatuzuia, kata. Huyu akienda kugombea kule tunajua tumeweka mtu wetu ambaye ni ndugu yetu, rafiki yetu, ambaye akifika bungeni yeye kazi yake itakuwa kupiga makofi. Sasa huyu kwa sababu wananchi wake wanampenda sana na walifanya utafiti kabisa, wakagundua kwamba akina Mpina hawa hata wangeleta fedha zile walizochangisha siku hiyo zote wakazipeleka wangeshindwa tu. Wakaona jibu ni kumkata tu. Sasa leo hii wananchi wote wanalalamika, Mmekata madiwani wao, mmekata wabunge wao, wengine wakigomea mikutano ya kampeni na kutoka nje, wengine wakifanya maandamano kwenda kwenye ofisi za CCM kata, wilaya, mikoa, wengine wakikataa kwenda kupiga kura, na wengine wakivamia hadi ofisi za chama hadi makao makuu ya CCM Dodoma na kulalamika kwenye ofisi hizo kupinga upendeleo wa wazi uliofanywa na chama ya kuwaondoa wagombea hao bila sababu za msingi, vilio ambavyo havikuweza kusikilizwa, na kwa dharau kubwa na kiburi cha hali ya juu uchaguzi uliendelea bila kuzingatia maoni ya wananchi. Haya yanaendelea, yanafikirisha sana. Hivi unaondoa bungeni wabunge akina Mpina, yaani mbunge ambaye mpaka amemshauri rais kurasa 235 aondoke bungeni aende nyumbani kabisa, lakini Baba Levo yeye safi. Leo Nicodemus Maganga unamuondoa mbunge Nicodemus Maganga, mbunge ambaye aliibua hoja nzito ndani ya bunge, akaliomba bunge litunge sheria ya mafisadi hao wanyongwe, na alikuwa na sababu za msingi kwamba kama mtu mmoja akiua mtu mmoja ananyongwa, huyu anayekula fedha wagonjwa wakakosa dawa na wakafa maelfu kwa maelfu, kwa nini yeye hanyongwi? Leo wanataka aende nyumbani, akakae nyumbani. Josephat Gwajima, mbunge huyu ambaye amekuwa akipigania sera za muda mrefu ndani ya bunge, miaka 50, miaka 25, na ushauri mwingi kibao ndani ya bunge, pigania, kataa watu kutekwa, kosa maanake sisi wanataka watu watekwe, atoke kabisa ndani ya bunge akakae nyumbani. Geoffrey Mwa, mchumi mzuri, a financial analyst mzuri, amekaa kwenye kamati ya budget, anashauri mambo mazito, leo ameagwa aende nyumbani. Fratei Masai, huyu amekuwa akipiga sarakasi ndani ya bunge akiomba watu wake wapate barabara za lami. Barabara ya lami hajapata, sarakasi amepiga ndani ya bunge, hapo anataka aende nyumbani. Godwin Kunambi huyu amekuwa akipigania wananchi migogoro ya ardhi nchini, ardhi ipimwe tuipate maendeleo. Amekuwa mmoja wakati akiwa mkurugenzi, ameupanga ule mji wa Dodoma mpaka leo hii tunavyoona mipango yote hiyo alifanya huyu Kunambi. Mbunge mzuri, anagombana na mikopo ya ovyo ya ardhi iliyokopa, badala ya kupima ardhi wanakopa kwa ajili ya washa na mambo mengine. Leo anaagwa aende nyumbani. Christopher Ole Sendeka na Emmanuel Ole Shangai wamelalamikia sana mambo ya kuhamishwa kiholela wananchi pale Ngorongoro. Wamelalamika mpaka rais akaunda tume kutokana na hao wabunge wawili. Wananchi wameonewa, wamehamishwa kiholela, wengine wamesumbuliwa. Tume inakuja kuundwa baada ya usumbufu mkubwa na mazila makubwa kupelekwa kwa wananchi, ndio tume inakuja kuundwa. Leo wabunge hao wote walioyafanya hayo wanaagwa bungeni waende nyumbani. Mrisho Gambo, mnaona jinsi alivyokuwa anapambana na wizi kwenye mkoa wake, na watu wakawa wanasema oh, Mrisho Gambo huyu ni muongo muongo. Ameenda mkuu wa mkoa mpya, ameenda kukuta wizi unaoendelea kule Arusha. Leo anataka agwe aende nyumbani. Na ninawapa hii mifano michache. Wabunge hawa 28 ukiichukua orodha yao, bunge lote lililokuwepo hili, ile kilimu yote iliyokuwa inauliza maswali imeondolewa. Wameondolewa ili kupisha ufisadi unaoendelea usipate upinzani wa aina yoyote. Wameondolewa ili kupisha wake wa mawaziri wapate nafasi. Wameondolewa ili kufanikisha magenge ya kisiasa yanayopangwa kwa ajili ya kufanya uharamia kwenye nchi yetu yafanikiwe. Yanayoendelea katika uchaguzi wa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kielelezo kwamba mtawala na watawala wote wamelenga kuandaa bunge dhaifu, bunge ambalo litaruhusu ubadhirifu na ufisadi wa kila aina ya fedha na mali za umma, bunge ambalo litaruhusu kutungwa kwa sheria mbovu na kuwaumiza wananchi, kutimiza mikataba ya ovyo inayouza rasilimali za umma na kufilisi taifa. Bunge litakaloendekeza uchawa, sifa Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, naomba kuweka rekodi sawa. Hayo yanayoendelea katika Chama cha Mapinduzi ni anguko la muda mrefu wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake, ambapo tulianza kushuhudia viongozi na wakuu waandamizi wa chama na serikali wakibadilishwa na kusafishwa kila uchwao. Tumeshuhudia makatibu wakuu wakibadilishwa mara tatu, makatibu wakuu viongozi, kiongozi wamebadilishwa mara tatu, wakurugenzi wa idara ya usalama wamebadilishwa mara nne, makatibu wakuu wa CCM wamebadilishwa mara tatu, makamu mwenyekiti wa CCM bara wamebadilishwa mara tatu, makatibu wa siasa na uenezi wamebadilishwa mara tano. Yaani katika kipindi hiki cha miaka minne mitano unakuwa na badiliko kubwa hivyo la viongozi. Sasa hapo tatizo ni nini? Tatizo ni wale wanaobadilishwa au anayebadilisha?